Kelele za watu wanaokula mavuno zisikufanye na wewe ule mbegu. Kelele za wavunao zisifanye na wewe ukala mbegu. Majira yetu hayafanani. Inawezekana huyu yeye ni saa yake ya kuvuna, kelele ya mavuno inakuwa ni kubwa. Kelele ya mavuno isikuondoe kwenye majira yako ya kupanda ukala mbegu. Maisha yetu hayafanani, majira ya maisha yetu hayafanani. Kuna mtu akiona mtu anakula mavuno na yeye anatafuna mbegu. My dear, kama bado uko kwenye saa ya kupanda, Mungu akupe uvumilivu. Usije ukaondolewa kwenye target na watu wanaoshangilia saa ya mavuno. Jifunze kusubiri kwenye maisha yako. Mungu huwa anatoa kwenye maisha ya watu kulingana na majira. Inawezekana huyu anakula mavuno ni saa yake ya kuvuna. Kama wewe ni saa yako ya kupanda, amini na wewe saa yako ya mavuno inakaribia. Hata kama wanaokula mavuno leo wanakucheka na kukusema, amini na wewe ni saa yako ya kupanda. Kama kuna saa ya kupanda na saa ya kuvuna ipo. Endelea kusubiri na wewe utakula mavuno yako kwa jina la Yesu. Maisha yetu hatufanani. Kuna kina Penina na kuna kina Hana. Penina leo anafurahi, yeye anazaa mwaka kwa mwaka, ni majira yake ya mavuno. Kelele zake zisikuvunje moyo kajiona kwamba wewe una mikosi. No, it is just a matter of time. Leo amepata Penina, kesho ni zamu yako Hana.